Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kwa majina ninaitwa Musa Sinienga na ni mwenyekiti wa kitongoji cha Nsalala kwenye mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Dhumuni la leo kwenye mkutano wa leo tulionao ni namna ya kujadiliana namna gani tunapata fedha za kuweza kumalizia jengo letu. Lakini pia kikubwa ambacho tumekiona pia kwa leo ni kuwaonyesha wananchi msaada tuliopewa na wenzetu wa saruji. Tulikuwa tumeomba mimi na mtendaji kwenye kampuni ya saruji kwamba tuombe angalau watusaidie katika ujenzi wa zahanati yetu hii. Na baada ya kuomba sasa tumepewa na tulikwenda kupokea, tumekuja na wadau mbalimbali wametusaidia usafiri mpaka kufikisha hiyo mifuko mahali hapa kwenye ofisi za serikali. Sasa tunaitana na wananchi kwa lengo maalum tuanze shughuli hiyo. Lakini kwa nini tuliamua kuanza kujenga hili jengo? Tuliamua kuanza kujenga kwa sababu wakati nataka kuingia madarakani, nilipoingia tu madarakani waliniambia, nilikutana na wazee zaidi ya 82 hapa. Wakasema, mtoto wetu, lengo letu kubwa tunalolitaka hapa, tunataka zahanati ya kwetu ambao hiyo tutatibiwa kwayo.
Hapa kama mnavyoona tuna ujenzi wa zahanati ya kitongoji, na tumeanza tangu mwezi wa 11 mwaka 2020 kuanza ujenzi huu. Tumejenga mpaka hapo tulipofikia, na wakati tunaendelea na ujenzi tulikuwa tumeomba saruji kule Mbeya Simenti, na juzi tumepewa ile simenti mifuko 100. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu kwa jinsi alivyotuwezesha mpaka tumepata hii simenti. Kwa kweli tunashukuru sana uongozi wa Mbeya Simenti kwa kulipokea ombi letu na kulijibu kwa vitendo. Wametusaidia simenti. Lakini pamoja na hayo na kazi zote tunazoendelea nazo hapa kwenye ujenzi huu, tunabudi pia kuwashukuru hata viongozi wetu wa kata, Mheshimiwa diwani, mtendaji wa kata. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana mpaka sisi kama viongozi wa kitongoji hiki kufikia hapa. Kwa hiyo tumepokea mifuko 100 ambayo sasa imetufanya kwamba tuwaite wananchi tuwe na maamuzi ya pamoja juu ya kile tunachotaka kukifanya, kwa sababu tayari jengo limefika hapo kwenye renta na bado kuna kozi nne ambazo tunatakiwa tujenge pale juu. Sasa tumeona si vema hii mifuko ikikaa humo ndani, tuwaite wananchi tukubaliane, aidha tuiuze hii mifuko tupate fedha tukanunue tofali bloko tuweze kumalizia kozi za hapo juu. Na tukishamalizia hapo kozi hizo hizo nne, maana sasa tutakuwa na uwezo wa kumkabidhi mkurugenzi mtendaji, mbunge na mheshimiwa diwani waendelee na shughuli zilizosalia huko juu.
Changamoto ya dispensary kutokuwa nayo kwa kitongoji hiki imekuwa kubwa. Mimi kama mama tunakutana na hizo changamoto usiku, mama mwenzio anapoumwa uchungu unamkamata, inatakiwa afikishwe hospitali haraka iwezekanavyo. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu hospitali ipo mbali na eneo hili, huwa tunapata changamoto ya mama kujifungua kabla hajafika hospitalini. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo pia nimekutana nayo kama mama. Lakini pia changamoto nyingine inayokuja kutuletea wakina mama ni hospitali ya wilaya ya Ifisi. Tunapotoka hapa wakina mama kwenda pale, mimi ni mjamzito, naenda pale ili nikaweze kusaidiwa, lakini unakuta nafika pale uwezo wa kujifungua kawaida sina, inatakiwa nifanyiwe operation. Lakini pale kwenye operation pana gharama ambayo inatakiwa ilipiwe, na uwezo wa kuilipia hiyo gharama sina, uwezo wangu ni kipato cha chini. Kwa hiyo sasa inatuletea wakina mama wengi tunaogopa kwa sasa kubeba mimba kutokana na changamoto ya namna hiyo.
Sisi hatuna kiujumla zahanati eneo letu hili. Tunayo hospitali tu ya wilaya pale Ifisi, ndio ambayo mara nyingi hata kama ukiumwa homa au akina mama wakipata matatizo labda ya kujifungua usiku tunawakimbiza pale. Lakini mrundikano wa watu kule sasa inakuwa ni shida. Kwa wakati mwingine akina mama wanapoteza maisha uhai wao kwa sababu ya mrundikano unakuwa mwingi kule, watu wanakuwa ni wengi. Kumbe tukifanikiwa kujenga zahanati hii tutakuwa tumepunguza tatizo hasa la akina mama na yale matatizo ya usiku, mtu ameumwa ghafla, tutakuwa tumepunguza. Nakumbuka kuna mwaka fulani mama mmoja alikuwa Yaani anataka kujifungua, lakini kutokana na kwamba eneo hili sasa halina zahanati na huduma ya haraka haraka, alipopelekwa pale Ifisi alipoteza uhai. Lakini haikuwa sababu ya manesi wala nini, hapana, ni kwa sababu ya ule msongamano wa watu uliokuwa pale kipindi hicho.
Tuendelee kuchangia ili tuweze kumaliza jengo letu na tuendelee kushikamana na kushirikiana. Tukishirikiana vizuri tutakwenda vizuri kwa moyo wa kupenda. Na tunawashauri wananchi wetu zile shughuli ambazo zipo kwenye mtaa wetu, pengine za kujaza udongo, za kuleta mchanga, basi tushirikiane ili tuweze kusogeza maendeleo yetu kwenye kitongoji chetu. Na wito wangu mkubwa ni kwamba, na kwa wadau pia, tuna wadau mbalimbali ambao wametusaidia kama mtendaji amemwambia, wadau mbalimbali, lakini hao wadau pia tuendelea kuwaomba watusaidie, watunge mkono haya mawazo ambayo tuko nayo kwa ajili ya maendeleo mapana ya wananchi wetu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.